Hapo. Sawa. Karibu viongozi, tunaanzia hapa. Sawa. Ndugu golikipa wa nchi, Hasani Msoti, golikipa wa nchi, Mudi beki wa nchi, Nosha winga Tereza, Yoapo nani? Balotelli, Buga Master, tunaye fullback ya mpira, tunaye Manyoni kutoka Kenya, tunaye Kamongo, tunaye Machupa Athman. Sawa sawa, nashukuru viongozi, nashukuru.
Wote wa Kenya hao.
Kwa lengo la mechi hii, mimi naomba tu mcheze kama kirafiki, kwa sababu sisi ni Madale ambao Madale Nyai, Madale Jeff. Yaani naombeni, na siku nyingine utaona tena mwingine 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 mwingine, yaani ndio kukua kwa mpira kwa hapa.
Sawa. Umechukua vizuri hiyo.
Kameramani unaweza kashangaa achukue.
Nataka mambo ya kubahatisha bwana. Chukua wewe. Mwagie maji kidogo tu mwanangu.
Sawa. Sawa chap.
Ake huyo.
Bamba.
Huyo.
Naam, mimi naitwa Kimolo. Kikweli nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu ambao kidogo waliojitahidi kwa siku ya leo wamefanya kazi vizuri na tumeona mafanikio yao. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena na tena na tena.
Hii michuano ni ngao ya hisani ambayo wamejitolea Daudi na Nyai.
Ndio.
Unaielezea vipi hii ngao ya hisani?
Kiukweli mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu Madata kwa kitu alichokifanya katika mtaa wetu wa zoni namba 8. Kiukweli kafanya kitu ambacho ni cha msingi sana na tumeona mafanikio yake. Kijana ameleta sifa katika mtaa wetu.
Naitwa Aisha Salumu kutokea Madale.
Ulikuwa timu gani wewe?
Mimi ni kwa timu Madata.
Timu Madata. Unaelezea nini vipi huu mchezo?
Mchezo huu ni mzuri, pia ni hamasa kwa vijana. Yaani ni hamasa kwa vijana, pia tumefurahi kwa ushindi wa leo.
Ngao ya hisani Daudi na mwenzake Nyai wameitoa na wanapelekea watoto yatima. Unaelezea vipi hili jambo?
Yaani hili ni jambo zuri, pia ni jambo la kujifunza. Vijana wote inatakiwa wawe wanafanya hivyo. Yaani wamefanya vitu ambavyo ni mfano wa kuigwa kwa vijana. Yaani inatakiwa vijana waige.
Kwa majina anaitwa Abdalla Mbotele, ni mwenyekiti wa michezo na burudani, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Madale. Tupo hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha mchezo wa hisani kati ya timu Nyai na timu Madata. Leo hii tumefurahi wana Madale kuona kwamba vijana wetu wa mtaa wa Madale wameguswa katika jamii, kwa maana kwamba wamecheza mchezo wa hisani na baada ya hapo wameweza kuandaa zawadi kwa ajili ya kuwapelekea watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Watagawa zawadi hizi katika kituo cha Mama wa Huruma na kituo cha Bibi na Babu.
Tunatoa wito kwa wachezaji wengine na wadau mbalimbali kuona ni jinsi gani wanavyoweza kurudisha kile kidogo wanachokipata kama walivyofanya wachezaji hawa Nyai na mwenzake David Madata. Ni swala la kujifunza na tuone kwamba kile unachokipata basi unakirudisha katika jamii. Tunawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awaongoze huko waendapo katika safari yao ya soka. Iwe fundisho kwa watu wengine kuona kwamba kile unachokipata unakitoa katika jamii na katika kuleta ustawi bora wa maisha ya hawa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Asante.
Kwa jina naitwa Kevin Luxo Katale, natokea kituo cha Babu and Bibi Watoto Center. Na washukuru kaka zetu kwa kutolea msaada, walipotoa waongezee kuzidiwa. Baba awazidie kuwabariki zaidi na zaidi, na katika michezo yao watazidi kufanikiwa na kwenda katika ngazi ya juu zaidi hapo. Nawashukuruni na asante sana.
Mimi naitwa Mbwana Adamu alimaarufu Piusi, katibu mwenezi tawi la Kawawa hapa mtaa wa Madala. Katika mtaa wa Madala huu tuna vikundi vya watoto yatima, bibi na babu, na pale Mother of Mercy. Mimi nawakilisha kama Chama cha Mapinduzi, nimekuja kupokea mzigo huu kupeleka Mother of Mercy, yaani kituo cha mama wa huruma.
Unaelezea vipi kuhusu mchezo huu wa ngao ya hisani ambao ni wa mara ya kwanza hapa Madale?
Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wangu ama vijana wetu wa mtaa wa Madala kwa kubuni kitu kama hiki cha mchezo wa mpira wa miguu, kuamua wao kama wao kujichangisha kidogo walichonacho na kwenda kutoa sadaka kwa watoto yatima. Na pia huu ni mfano pia kwa mitaa mingine, na wenyewe wakiona hivi watatumia fursa hizi kufanya katika mitaa yao na kuwasaidia baadhi ya watu mbalimbali ambao wenye mazingira hali ya chini kimaisha. Hii nawapongeza sana David na vijana wetu Nyai.
Madata Jefta Daudi, nilikuwa ni timu Madata. Nimedhihirisha kwamba Nyai ni kijana mdogo tu kwenye soka, ila nashukuru kwa wadau waliojitokeza, waliotoa chochote, pamoja na uongozi wangu wa serikali ukiongozwa na mjumbe Musa. Watu wamejitoa na kila mtu atabarikiwa kwa jinsi alivyotoa. Asanteni sana.
Umepata ushindi wa goli ngapi?
Nimepata ushindi wa goli 2, ushindi wa goli 3-2.
Unawaambia nini vijana ambao wapo hapa Madale ambao hawachezi mpira wa kulipwa kama wewe ambaye unacheza mpira wa kulipwa?
Na washauri wajitahidi tu kupambana, watasonga mbele kwa sababu kila kitu kinahitaji nidhamu na juhudi.
Hii ngao ya hisani kulikuwa na vitu mbalimbali ambavyo mliviahidi mtavitoa. Je, mshavitoa?
Ya, vitu vimetolewa kwa vituo, kituo cha bibi na babu na kituo cha mama Huruma kinachopatikana Flamingo.
Kwa jina naitwa Nyaishi Yohana. Tulikuwa na jambo letu leo hapa la hisani kidogo kuchangia ndugu zetu. Nashukuru Mungu tumemaliza salama japo tumefungwa.
Mmefungwa goli ngapi?
Tumefungwa 3-2.
Unauelezea vipi mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, sema kuna makosa tu ya mwamuzi ndio maana imetokea tukafungwa.
Hii ngao ya hisani mlianzisha kwa lengo la kuweza kusaidia watoto yatima. Vipi, mmewasaidia watoto yatima?
Namshukuru Mungu tulichokipata tumewasaidia ndugu zetu, wadogo zetu, na tunaomba hili jambo linaendelea kila baada ya mwaka hapa Madale.
Unawashauri nini vijana ambao wapo nyuma yenu?
Niseme sio vijana tu, kwa mdau wowote anayeguswa jambo hili kama linamgusa, tunaomba msaada wake pia na support kwa ajili ya kuwasaidia vijana.
Mtazamaji wa Miwago Tz, ule mchezo wa ngao ya hisani kati ya Daudi Madata pamoja na Nyai umefanyika leo na matokeo Nyai amepata magoli 2 na Daudi Madata ameshinda magoli 3. Hivyo Daudi Madata ameibuka kuwa mshindi wa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza katika mtaa wa Madale. Watu wamefurahia na wengi wameongelea mambo mbalimbali kuhusu hii ngao ya hisani. Wameguswa na hili swala ambalo wamelifanya la kuweza kusaidia watoto yatima, ambapo wamejitolea vitu mbalimbali kuwasaidia watoto yatima wa bibi na babu na pale Mother of Mercy. Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Poteza ambao hupo Madale jijini Dar es Salaam, ni mtangazaji wako Miwago wa Miwago Tz.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube